Sana anajiita DUBWI Master kwa jina la huko mtaani, na mimi ndio mke wake, naitwa Nurat. Nimebahatika kuzaa naye watoto watatu katika ndoa yetu. Karibu sana.
Kwanza nashukuru sana dada yangu. Mimi naitwa Mbwela. Ujio wangu ni kuhusu mpenzi wangu au tuseme mchumba wangu, anaitwa Kadogoo.
Kadogo kafanyaje?
Kadogoo niliishi naye kwa miaka mingi kidogo na mpaka kuposana, na maana yeye akafika nyumbani na mimi nimefika nyumbani kwao. Tuliishi kwa amani na upendo, lakini hapa katikati kuna mambo ambayo yaliingiliana, na hapa kati amebadilika, na amebadilika baada ya kukutana na huyo DUBWI Master ambaye ni mumeo wewe.
Mume wangu Niva anatumia mbinu nyingi sana kuwashawishi wasichana kwa sababu za anasa zake za kidunia. Hivi unavyotuona kakaangu, inaweza ikapita hata mwezi sijauona uso wake hapa nyumbani. Nina watoto watatu, nahudumia mwenyewe watoto wangu,
Ina maana hatoi huduma yoyote ile.
hata huduma yoyote kakaangu. Na hata akitoa hizo pesa zake mi huwa nazikataa,
Kwa nini unazikataa pesa?
kwa sababu siwezi kupokea pesa za haramu. Najua anafanya kazi za haramu, hivyo alikuwa ni tapeli wa viwanja, nyumba, mitandao na ATM. Pia sasa hivi ameangukia kwenye huo mchezo wa DUBWI Master, na yeye ndio bingwa kucheza sana huo mchezo na mpaka amepata hilo jina.
Kwa nini wanamuita DUBWI Master?
Anaitwa DUBWI Master kwa sababu ni mtaalamu sana wa kucheza hilo dude, ndio ameamua kujiita hilo jina.
Pole sana dada yangu.
Asante.
Habari yako Meneja Hans?
Salama tu. Karibu kae.
Samahani, naomba tuzungumze kidogo.
Bila shaka unaweza ukaendelea na kusikiliza.
Kama unavyojua, mimi ni wakala wa mashine za Bonanza kwenye eneo hili. Hivyo basi, kwenye baa yako mashine zetu zinachezewa.
Inachezewa
Ndiyo, kwa maana kila tukifanya programu kwenye mashine iliyokupo hapa tunakuta haiko sawa. Hivyo basi kuna wizi unafanyika.
kwenye hilo jambo hilo. Mimi kuna watu wawili nawashuku. Tena ni mwanamke na mwanaume. Ni wateja wetu wakubwa sana hapa. Basi nakuomba mimi, naomba unipe muda nifanye uchunguzi wangu, na nikibaini chochote kile nitakupa taarifa.
Asante sana meneja, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Asante sana.
Najua moyo wako una maamuzi, lakini hauko na maamuzi sahihi.
Nani amekuruhusu uweke maronyaronya yako hayo kwenye geti langu? Haya, niambie, una sera gani? Maana nimesha kuzoea wewe ni mtu wa ngonjera kila siku, na ngonjera zako hazina faida yoyote kwenye maisha yangu.
Mimi nakuthamini tofauti na unavyofikiria wewe. Nimejaribu kumfuatilia kwa kina sana huyo jamaa. Sio mtu mzuri kwako. Na nimegundua ana mke na ana watoto watatu. Hivi ninavyokuambia ameitelekeza familia yake.
Hiyo ni familia yake ameitelekeza. Mimi ninachojali tunakula raha tu. Tunazunguka baa moja baada ya nyingine.
Hayo maisha ya kuzunguka baa moja mpaka nyingine, wewe unadhani mpaka lini? Huyo mtu atakupoteza mpenzi wangu. Mkewe ameniambia mwanzo kabisa alikuwa ni tapeli wa viwanja, alikuwa tapeli wa nyumba, alikuwa tapeli mpaka na magari. Lakini pia itoshi, alishawahi kuwa mwizi wa mitandaoni, alishawahi kuwa mwizi wa ATM mashine. Leo hii ameingia katika mashine za nani za madubwi. Lakini bado tu unamuona mtu mwema kwako.
Unaongea sana kama mama ambiliki. Eh? Kama yule ni mwizi na mimi mwizi mwenzie. Wewe unataka kuwa na mwizi? Kaa mbali na maisha yangu wewe.
Sawa, lakini mimi nataka ujue kitu kimoja. Mimi ndo mwenye mapenzi ya dhati kwako. Huyo mtu sio mtu sahihi kwako, ni mtu hatari sana. Kesho atakuja kukutupa, atakuacha huyo. Utaaibika, utadhalilika. Utakuja kulia kilio cha mbwa, mdomo juu.
Zungu, umefika? Aya, nisubiri dakika mbili tu nitakuwa hapa. Boda boda wangu huyo amefika. Sasa hivi sitembei kwa miguu. Chombo hiyo inapepea baba. Ngoja nikale raha.
Kadogo. Kadogo, haya maisha haya. Maisha unayachezea hayo wewe. We maisha unayachezea hayo. Shauri yako.
Mimi naogopa. Yaani mimi naogopa polisi. Mimi hivi nilivyo mdogo mdogo kweli na umri wangu mdogo niende polisi sijaitwa hata mama. Yaani unavyoona hii mikono yangu haijai kufungwa hata pingu. Mimi naogopa.
Asa kadogo, mimi katika watu ambao nilikuwa nawaamini, nilikuwa nakuamini sana mwanamke wangu. Sana. Wewe hapo unachoogopa ni nini sasa? Hem, niambie kinachokufanya mpaka unaogopa. Mimi naona ni mjanja. Ndio maana nimekupa mipango yote. Wewe unakuja kuniambia mwisho wa siku unaogopa. Kipi kinachokuogopesha wewe?
Niambie ukweli. Yule ni mke wako kweli au?
Ni mke wangu ndio. Na wale watoto wote tunawaona wale, nimezaa naye mimi ndo baba wa wale watoto. Na ni mke wangu kabisa wale wa ndoa. Mimi ni mke wangu wa ndoa yule.
Sasa kama yule mke wako alafu unamwacha na watoto wake nyumbani, yani umeitelekeza familia. Na mimi leo kesho na kesho kutwa, si unaweza ukaniacha vile vile?
Sikiliza wewe kadogo. Mtu umeenda kumtafutia hela. Haijalishi ni kazi ya aina gani umeenda kufanya. Baada hapo unamletea hela nyumbani. Anakwambia tio, sizitaki hizi pesa za wizi. Pesa za haramu. Unaziita pesa za haramu? Huyo mtu ana kichaa. Ni mwendawazimu yule. Pesa ilivyokuwa ngumu, unatafuta pesa katika ugumu. Bado unakwambia pesa za haramu. Unahisi huyo mtu ana akili sawa sawa?
Okay, sawa. Na kuhusu hili jina la DUBWI Master?
Hilo jina langu wewe. I'm a DUBWI Master. Mimi ni DUBWI Master. Mimi ni kiboko. Na dabo mimi. Mimi nina uwezo wa kudabo kuanzia 3 mpaka tokeni 2000. Ni nashusha tu, zinashuka tu.
Kwa hiyo ni kweli wewe ulikuwa unacheza karata tatu, ulikuwa mwizi hawa kama vishandu hawa, na kweli wewe ulikuwa tapeli wa viwanja, manyumba haya, ATM mashine, Na mpaka sasa hivi una DUBWI Master.
Hii mimi wala sikuwa nawaibia. Ni michezo tu. Na ni ujinga wao. Na ni uzembe wao. Kwa mfano kama ungekuwa mzembe, ungekuwa na mimba ningekutana nayo kabla hata kuwa na mimba. Lakini sasa mwisho wa siku wao ni ujinga wao na ni uzembe wao, ni michezo tu. Katika harakati za Black Movement. Basi.
Maisha hayo mimi siyawezi. Ina maana mwisho wetu sisi Nivas tutaishia polisi sisi.
Kwa hiyo mmeo amefuatilia vyote hivyo. Ndio akaja kukwambia ili kukutisha wewe, si ndio? Kwa akili yako kabisa Kadogo, mimi naweza nikakamatwa? Ukiniangalia mimi naweza nikakamatwa au wewe unaweza kukamatwa? Hakuna mtu ambaye anafanya mipango bila kuwa na kinga mbele. Upo? Mimi nina kinga ambayo inanilinda. Akija polisi hapo kusema anakamata mawili, apoteze kazi ama yeye aingie ndani. Mimi simu yangu ni hiyo moja tu. Yaani naamua kushika simu eti ile hello. Yaani napiga ile hello. Mwacha mambo yako wewe unafikiria fikiria wewe.
Sawa, mimi sina neno kwa kuwa umesema wewe.
Nimeamini kwamba ibilisi wa mtu ni mtu. Kwa jinsi tulivyoishi mimi na Kadogo, mwenendo wake na tabia zake, kiukweli mpaka sasa siamini kama amebadilika kiasi kile. Inanisikitisha sana na inaniumiza sana.
Unajua shemeji, mpaka sasa hivi sijaelewa. Unajua inafikia hatua Kadogo arudi nyumbani siku ya tatu, ya nne, yaani mimi simuelewi kabisa.
Ndio maisha yake Niva. Mwenyewe anajiita DUBWI Master. Na kikawaida yake kwamba kuchukua wanawake na kuingia nao kwenye vyombo vya starehe, kwenda naye sehemu tofauti tofauti za starehe. Hanasa ndo kitu ambacho yeye anakijua. Kwa hiyo ndo maisha ambayo amejichagulia Kadogo.
Yaani kiukweli namsikitikia sana Kadogo. Yaani yeye umri wake ni mdogo, hafanani kabisa na hayo mambo. Yaani kajiingiza kwenye sehemu ya hatari, tena ni vigumu kutoka. Kwa nini amemkumbatia mwanaume mwizi, tapeli, haeleweki? Inasikitisha kiukweli. Siku atakuja kumtema na kumtupa kama ganda la mua.
Akimtupa tu mimi nitamuokota. Na hii yote kwa sababu ya mapenzi ya dhati kwake. Najua hajui chochote kile, lakini kiukweli mimi sitopenda adhalilike, aumie au ateseke katika maisha yake. Kwa hiyo naisubiri hiyo siku na sitoweza kumwacha kabisa, na naamini itatokea hiyo siku.
Yaani shemeji, laiti mimi ningeipata hiyo nafasi ya kuwa na mwanaume ambaye anaeleweka, ananipenda kweli, ningetulia. Yaani sijajua yeye sababu ya kuhangaika na kurukaruka na kupata tamaa mpaka anataka kupoteza kijana watu. Hivi unajua una upendo wa dhati? Yaani una upendo wa kweli. Yaani wewe ni wa tofauti sana.
Unajua shemeji, Kadogo sio kama hajui kama mimi nampenda. Kadogo anajua kabisa kama mimi nampenda tena sana. Hata yeye mwenyewe ananipenda sana. Hicho ndo kitu ambacho ninachokiamini mimi. Ila ameondoka katika mikono yangu kwa sababu ya tamaa zake tu. Unajua Kadogo akili zake ni ndogo sana. Hivyo akitokea mtu mwenye pesa ya haraka haraka, kumrubuni ni rahisi sana na yeye kuingia katika mkenge. Ndicho alichokifanya yule jamaa. Kadogo anapenda pesa zile za haraka haraka, mafanikio ya haraka haraka. Ndo shida yake ambayo inamtesa sana na kumuumiza sasa hivi. Mimi naamini katika maisha shortcut ni wrong cut. Kwa hiyo Siku zote hizi shortcut zina madhara yake, mwisho wake huwa si mzuri. Na mimi naamini huyo jamaa hataweza kudumu naye kabisa, kwa sababu sidhani kama yule jamaa ana mapenzi ya dhati na Kadogo. Mimi ndo mwenye mapenzi ya dhati na Kadogo, na baadaye atakuja atagundua hilo. Akigundua, mimi nahisi anaweza kaja akatulia.
Sawa shemeji. Kwa hiyo suluhisho la haya mambo, mwisho wa haya mambo ni nini sasa? Maana mpaka sasa hivi sijaelewa mwisho wake itakuwaje.
Hata mimi bado naumiza kichwa sana kutaka hitimisho na suluhisho ya hili jambo, lakini nadhani subra inawezekana ikasaidia. Hivyo basi ni vyema tufanye subra, hitimisho lake itapatikana na mwisho wake kwangu utakuwa mzuri. Huenda hata Kadogo pia itakuwa ni nafasi ya kujifunza pia, atajifunza. Maana sasa hivi hawezi kujifunza kwa sababu hakujifunza mwanzo. Ili uweze kupatia katika maisha, basi lazima ujifunze kwanza. Kwa hiyo yeye mwache akosee, lakini akija baadaye akigundua kwamba yule mwanaume sio sahihi kwake, mimi ndio sahihi, nadhani hapo itakuwa elimu imeingia vizuri katika kichwa chake.
Sawa shemeji, haina shida. Endelea kuwa na moyo wako huo huo wa subira. Mungu atafanya wepesi wake.
Amina rabbil alamin. Nashukuru sana kwa ushauri wako shemeji yangu, pia nashukuru kwa dua zako. Sina cha kukulipa kiukweli, zaidi ya kukuombea tu na wewe upate amani, uishi na baraka zote. Sawa, mimi ni kuache shemeji yangu.
Kadogo! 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 Mama Zaolo, utavunja mageti ya watu asubuhi asubuhi. Vipi? Maana leo upo hai hai shoga yangu.
Kwanza mimi shoga yako, sio shoga yako. Ushoga yako pembeni. Leo nimekuja kama Zaolo. Mama Zaolo oji. Upo. Hapa nipo peke yangu lakini na majeshi kama yote pembeni.
Hapo umekuja kama Tyson unataka kupigana na mimi. Nimekuibia bwana wako. Maana mimi bwana wangu DUBWI Master hamna anayemfahamu mtaa mzima huu.
Bora hata ungechukua mabwana wa watu. Sijaja kupigana na mtu, nimekuja kukamua wewe. Hapa nipo peke yangu lakini kama tupo mia.
Umekuja kunikamua mimi? Nimekufanya nini? Au una shida gani?
Hilo ndo loliacha. Siku ile umekuja nimekueleza shida yangu. Oh, shoga yangu 1 2 3 kaniambia oh, tafuta 200,000. Sasa mimi leo nimekuja, sina 100,000, sina 200,000. Na nimekuja unifundishe. Kama unatumia kizizi na mimi niende kwa mganga. Kama unaenda baharini na mimi nikaoge.
Yaani wewe Mama Zaolo bila ya kuwa na 200,000, swala la mimi kukuuzia wewe akili yangu sawa.
Mama Zaola mtaa mzima wananijua. Unataka nitibuke? Nakuuliza unataka nitibuke?
Wewe kumbe unataka kutibuka? Tibuka.
Aha. Sasa ngoja nitibuke. Unaniambia uniambie?
Mimi naona Mama Zaolo wewe ule ugonjwa wako wa zamani unataka kukurudia.
Wewe, hebu rudi. Utaniambia uniambie? Utaniambia uniambie?
Nitakwambia Mama Zaolo shoga yangu, nitakwambia.
Ehe.
Kuna njia tatu.
Ya kwanza
Ya kwanza njia ya sarafu.
hiyo safu unaifanyaje?
Unaifunga na uzi, afu unaidumbukiza pale. Yaani ikifika tu mahala pake, hela zote zina.
Ya pili
Ya pili ya tochi.
hiyo tochi unaifanyaje?
Unamulika mnyama unayemtaka wewe, alafu unashinda.
Ya tatu
Ya tatu DUBWI Master hajanifundisha.
nini? Wewe bwana kushaobala wewe. Yaani ukwini wote umeshindwa kumuuliza.
Akinifundisha mazao mimi nakuja kukwambia kweli shoga yangu.
Sasa nakwambia hivi, unifuata moja nyumbani unifundishe. Na usipokuja ninachokufanya safari, nakata hapa, nakata hapa, nakata nini? Nakutawanisha. Tena ndio nishakwambia.
Habari yako?
Nzuri.
Tunafahamu kwamba ndugu Nivo ni mteja wetu mkubwa sana na mteja wetu wa kila siku, lakini kuna jambo limetokea ambalo liko nje ya uwezo wetu, na hapa tuko na dada Chum. Dada Chum, hebu waelezee kwamba kuna jambo gani ambalo limetokea.
Mimi naitwa Chumu, ni wakala wa Mabonanza. Katika kitongoji hichi kuna wizi umefanyika.
Wizi? Wizi gani? Eh? Kwa hiyo dada, kama kuna wizi umetokea kwa moja kwa moja watufuata sisi. Kwa hiyo sisi wezi. Eti mume wangu. Kwani mimi naye tunaiba?
Nashangaa.
Sisi tunacheza tu kama kujifurahisha, hatuibi.
Kadogo, sikiliza, hili jambo ni la muda mrefu na tumekaa tumefanya uchunguzi wetu, tumechunguza na tumebaini, na hapa hatuko peke yetu, tupo na chombo cha dola, tupo na bwana polisi hapa. Kwa hiyo naomba mkae kwa kutulia na mtupe ushirikiano wenu.
Tii sheria bila shuruti. Mimi ni polisi kutoka kituo cha kati na kuanzia sasa mpo chini ya ulinzi.
Aha, mimi napendaga wapumbavu wapumbavu wajinga jinga kama watulia nikuonesha. Ngoja nipige simu. Napendaga wajinga jinga kama hawa.
We. Hiyo simu yako hiyo. Hakuna cha kupiga simu, maelezo ni kituo cha polisi.
Wewe acha kuwa kama mbwa. Ukiambiwa kamata au basi unakamata. Kuna watu wengine hawataki kukamatwa. Sawa? Sasa mimi Dubi Master nataka kunikamata. Wewe. Wewe mtu hata kavika moja kabati mbaya una. Tulia nikuoneshe. Piga simu, anafukuzwa kazi. Unajua unasikia muda Dubi Master. Acha uumbwa wewe.
Wewe, mimi mbwa.
Wewe ni mbwa.
Mimi mbwa.
Wewe mbwa.
Mimi mbwa. Mimi mbwa.
Wewe mbwa.
Mimi mbwa.
Wewe ni mbwa.
Mimi mbwa. Mimi mbwa.
Tulia.
Mimi mbwa.
Unapoteza kazi. Unapoteza kazi.
Kwanza lete simu. We.
Tulia unipe simu. Wewe tulia. Unapoteza kazi. Unapoteza kazi.
Twende.